Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na nataka kuambia Wakenya, naona ya kwamba mahakama yetu inacheza na sisi. Pili, maaskari inacheza na sisi sana. Yule takataka alipelekwa kortini leo akawachwa na shilingi 100,000. Na tujaona takataka ambaye ni boss wake, kwa sababu walikuwa takataka wawili ambao walikuwa wanafaa kushikwa. So inafaa ikamatwe huyo takataka wa Kibra pia apeleke kwenye mahakama, kwa sababu mbunge hawezi kututukana sisi ni takataka. Huyo takataka wa Kibra constituency inafaa kukamatwa, apeleke kwenye mahakama na alipe milioni 5 kusonga mbele. Hatuwezi chagua mtu alikuwa mwalimu na anatokana watu kiolela kiolela kiolela, anasema watu ni takataka. Hao ndio watu ukipataka walikuwa walimu wakuu kwa shule. Wao walikuwa shoga. Huwezi chaguliwa within 3 years umemea pembe, unaitana mwana, unatokana mwanabari. Hata huwezi linganisha Larry Madowo na utakataka wa Kibra. Hadi anaendesha gari wrong side tena anatukana watu atipelekea kwa Ruto. So ningependa kuambia watu wa Kibra, 2027 msichague takataka na huu takataka wa dereva wake. Kwa sababu huwezi ita mtu takataka na wewe ulikuwa mwalimu, inamaanisha kwamba wewe ulikuwa mwizi sugu ya mtihani. Kwa sababu mwalimu anafaa ku lead ama anafaa kuongoza na example. Then anasimama anatutukana takataka. Then mahakama pia anaacha hiyo takataka na shilingi 100,000. Huyo takataka angeachiliwa na shilingi milioni 2 kusonga mbele. Ndikuwe mfano kwa wabunge. Kwa nini maaskari wanaogopa kukamata wabunge? Hawa wabunge wanaabudu William Ruto, sasa hawezi kamatwa. Dereva ndiye anakamatwa. Na wote waliotukana ule mwanahabari Larry Madowo ni mbunge Orero na huyu mdereva wake. So hawa wawili ni takataka wawili wakitukana takataka mwingine. Then mahakama anatuambia kwamba ati sijawahi fanya makosa. Ni makosa yangu ya kwanza. Mimi nataka kuambia mahakama, muache kubeba watu ujinga. Ingekuwa ni maskini mngepiga milioni ngapi? Ingekuwa milioni 2. So huyo takataka mwingine ambaye hajakamatwa pia kamatwe, apelekwe yeye pia aende kwenye mahakama. Huwezi tukana mwanahabari takataka. Then unawachelewa Uhuru kwa sababu wewe ni mtu ati unayepelekea Ruto. Kwani mumemea pembe na mjawahi chagua hata president nyinyi. Sasa mkichagua president si mtakojelea watu. Kama saa hii mmeingizwa tu kibackdoor, ndio mnadharau watu. Je, mkichagua president kabila yenu, si mtakuwa mnakojelea watu kwa barabara? 2027 watu wa Kibra, msichague takataka. Chagueni mtu ambaye ako na madili. Takataka aende tafute takataka wenzake kwa huko dustbin, achagulie kwa huko dustbin. Hatuwezi chagua mtu then atutukane takataka. Then 2027 atafute takataka wenzake aende mchagua kwa dustbin. Jambo langu ya pili, nataka kuambia Geoffrey Rigathi wa Gachagua ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sio rika yako. Kama uko na shida na Uhuru, utatuambia Uhuru alikuibia nini? Kwa sababu kama na wizi ni wewe ndio uliibia Uhuru Kenyatta na mamake mbuzi. So kila mara ukiamuka Uhuru Kenyatta ataenda retire pole pole. Kwani wewe na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta bado anaweza kuhold public office. Wewe mwenyewe huwezi hold public office. So wewe ukiamka asubuhi Uhuru Kenyatta aende retire. Kwani Uhuru Kenyatta ni bibi yako? Unataka alazimisha aende retire? Bwana, wachana Uhuru Kenyatta. Wewe kama umelemewa na shida zako na ukabila yako imekuja kwa akili, koma kwa Uhuru Kenyatta. Saa hii Matiang'i anataka kuondoka kwa wapi? Kwa muungano wa upinzani. Kwa sababu gani? Tabia yako. Natembeya ndio huyu analalamika. Unafukuza kila mtu kwa upinzani. Wewe unasema kwamba watu ni mall. Wewe ndio mall kwa upinzani. Hakuna mtu aliyechagua Gachagua kama kiongozi wa upinzani. Pili, Gachagua hawezi kutupanga kwa upinzani. Tatu, Gachagua hafai kutuambia mahali tunapiga kura kama Wakenya. Nataka kuambia Gachagua, utisubebo mama na utisubebo jinga. Koma kwa Uhuru Kenyatta. Kama uko na biashara yako kando, tuambie ni nini Uhuru Kenyatta alikukulia. Uliorganize wakati ulikuwa deputy president, mbuzi Uhuru Kenyatta ikaibiwa. Saa hii mnatuambia usuri. Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu. Wewe pambana na hali yako.
Pambana hali yako kwa chama chako. Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa chama cha Jubilee, na Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, na Uhuru Kenyatta hana deni yako. Wewe ndio kuna deni ya Uhuru Kenyatta, ulimwibia mbuzi. Saa hii kila mtu ni mole, wewe ndio unaita kila mtu ni mole. Nataka kuambia wale viongozi wa upinzani, Gachagua anamfanyia William Ruto kazi. Na very soon mtajua kwamba Gachagua anamfanyia William Ruto kazi. Huwezi kutupanga ati Uhuru Kenyatta aende retire. Ni nini unaulizana Uhuru Kenyatta? Wewe umekuwa impeach, huwezi simama tena. Umekuwa impeach, huwezi hold public office. Then wewe ndio ugerehere, ati unatuambia wewe ndio kiongozi wa upinzani. Nani alikuchagua? Ni nani alikuchagua kama Gachagua kama kiongozi wa upinzani? Tuache kubebwa akili. Gachagua anamtumikia William Ruto. Hiyo ndio kweli yenye iko. Anatuambia, oh, Matiang'i ni mole. Natembeya ni mole. Sijui nani ni mole. Kwani we ndio mwaminifu? Ama we ndio mwanaume zaidi? Uhuru Kenyatta alileta Polycarp Igathe achaguliwa gavana Nairobi. Ukakataa ukachagua Sakaja. Leo hii amsikizani Gachagua. Kwa sababu tenda ambayo mlikuwa mnataka tenda ya takataka ya Nairobi mkanyimwa. Sasa Gachagua ni adui nani? Sakaja na adui yako. Mheshimiwa Gachagua, koma kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio rika yako wala sio kiwango yako. Tafuta kiwango yako. Uhuru Kenyatta sio kiwango yako. Kila mtu ni mole. Kwani wewe ndio utakomboa Kenya? Saa hii tunaumia kwa juu yako. Wewe ndio uleta William Ruto. Then unatuambia ati William Ruto, Aden Duale wao ndio wenye SHA. Wakati mlikuwa mnapewa tenda ya neti kwa serikali ya William Ruto, mbona huku wanazungumza mambo ya SHA? Si ni wewe ndio ulituambia SHA ni mzuri? Sasa saa hii unatuambia ati Aden Duale na William Ruto wao wameleta masini zote kwa public hospital. Wewe mwenyewe wakati ulikuwa unapewa tenda chini ya William Ruto haukuwa unazungumza. Sasa uko nje unatupigia kipindi. Problem mahali ambapo tunaumia, Gachagua ndio chanzo za shida Mkenya. So Gachagua hawezi kutupanga. My friend, koma kwa Uhuru Kenyatta. Kama uko na shida na Uhuru Kenyatta, mtafute kwake. But huwezi kutupanga. We are suffering because of Gachagua. Mtu ambaye ako greedy, mtu ambaye anajipenda. Then sana tupanga ni kiongozi upinzani. Nani alikuchagua? Wakati ulikuwa unakimbizana na William Ruto, wewe mwenyewe ulikuwa unasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor maandamano. Sasa hii umetimuliwa kwa serikali, unataka kutupanga. My friend, Uhuru Kenyatta ni ndofu Mlima Kenya, na ukicheza tutakukimbiza kama gari ya miraa Mlima Kenya. Huwezi kutupanga. Kwani Uhuru Kenyatta akisema Matiang'i tosha, shida iko wapi? Unataka Kalonzo kwa sababu ni mtu ambaye ni watermelon, unaweza fanya vile unataka. My friend, 2027 kama sio Kalonzo ni Matiang'i. Hizo mambo yenu mnataka kutupangia hapa kuna. Mtu ambaye tunataka kama kwa Kenya, Kalonzo angoje kwanza. Tuchague Natembeya na Matiang'i. Angoje kwanza. Tunataka mtu ambaye anaweza nyorosa Kenya. Hatutaki watermelon sisi. My friend, Gachagua, kama unaamini Kalonzo, mwende na Kalonzo tuwache. Tutashinda William Ruto without Kalonzo, without Gachagua. Huwezi kutupanga kila siku. Ati mimi ndio kiongozi wa upinzani. Nani alichagua Gachagua kama kiongozi wa upinzani? It is our time we as Kenyans tuambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua tukome. Saa hii watoto wamekosa kuenda shule kwa sababu Gachagua ndiye alileta nani? William Ruto. Then anasimama kwa kanisa kudanganya waumini ati William Ruto na wanajeshi na wengine ati sijui wameenda sijui Bangladesh kuleta ndege. Hiyo sio issue yetu. Issue yetu ni wewe ndio part of the problem. Wakati tunaumia, yule aliyechangia ni Gachagua. Tukiumia, Gachagua pia ako ndani. Hawaje kutujificha kwetu. Gachagua ni fisi ambaye amevaa ngozi ya kondoo. Sasa anataka kutupanga. Sisi tutapangwa na Uhuru Kenyatta tukifuata Matiang'i na anatembea. Kama kuna Ruto 10, tupatane 2032 kule mbele. Bado unataka kuleta Kalonzo ndio ufanye biashara yako kwa serikali. Unataka kuleta Kalonzo kwa sababu ni mnyonge ndio mpangane kwa serikali. Tunasema yule kiongozi ambaye atachaguliwa president ambao Uhuru Kenyatta anataka ni viongozi wawili. Natembeya ama Matiang'i. Kama kuna Ruto 10 tupatane kule mbele. Huwezi kutupimia bangi. Uhuru Kenyatta alileta Raila Odinga kwa kataa Raila. Jamaa ya fitina, jamaa ya kufujo, jamaa ya kung'oa reli. Sasa Raila ya ndani ya serikali Raila mbaya. Kwani Gachagua anafikiri sisi wajinga? It is our time. Na kama unaamini ya kwamba kuna milioni 7, simama na hiyo milioni 7 yako. Si uko na milioni 7, simama. Tuone nani anaenda kuchagua. Tuache kudanganywa ati mtu anakaa kwa kona fulani anataka kutupimia hewa.
Nataka kuambia Wakenya, kama mnataka kupoteshwa, mfuate Gachagua. Gachagua ndio tatizo letu kubwa kwanza. Na kama Gachagua hawezi tulia, tutampanga aende na Kalonzo. Si anataka Kalonzo? Aende na Kalonzo, wajipange serikali yao na Kalonzo. Sisi tujipange na Natembeya, tujipange na Matiang'i, na tujipange na Uhuru Kenyatta. Tukutaneni huko mbele kwa debe. Tuone akina nani wako na kura. Leo hii Gachagua hawezi enda Luo Nyanza. Kwa sababu gani? Ametukana viongozi wote wa Jaluo. Gachagua hawezi enda Rift Valley. Ametukana viongozi wote. Gachagua hawezi enda pwani la nchi. Ametukana kina Joho wote. So mtu kama huyo mnataka kuwe kiongozi upinzani, anawaongoza mnaenda wapi? Kipofu awaongoze. Mtu ambaye amekuwa in pitch anaongoza kupeleka wapi? Kwa benefit gani ambayo unapata? Then unapata ati Gachagua ndiye atatukombolea. Mtu ambaye ametuleta shida, we ni mgonjwa. Kura yako ni sauti yako, kura yako ni nguvu yako. Na kama unataka kupotezwa, fuata Gachagua. Kama kuna mtu ambaye hapendi Mkenya ni Gachagua. Gachagua aje kutubeba ufala. Ati mimi ndio kiongozi upinzani, nani alikuchagua? We wapi? Sisi tunaamini wale viongozi ambao wanazungumza na matendo. Natembeya akizungumza anazungumza na matendo. Matiang'i akizungumza anazungumza akimaanisha. Therefore nataka kuambia Wakenya 2027 kama mjaona jina ya Natembeya kwa ballot box kama president ama kama deputy, pigia Ruto aende miaka 10. Hatuwezi pangwa na watu ambao wana agenda na Kenya. Hatuwezi. Hii nataka kusema mwenye akasirika kasirike. Sikura yako si tunaumia kila mtu. Nani anaenjoy? Ndugu zangu, Rigathi Gachagua ajue ya kwamba Uhuru mwana wa Kenyatta sio rika yake. Pili, Uhuru Kenyatta hana deni ya Mkenya. Tatu, Uhuru Kenyatta sio mkabila kama Gachagua. So Gachagua aje kutupanga bwana. It is our time. Muda aje kutupanga tu kwa mamu kwa sababu yeye anataka kutupanga. Unatupangia nini? Sasa hii Nairobi inasambaratika. Nairobi governor amechanganyikiwa. President amechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Nani alileta siri na Gachagua? Uhuru Kenyatta alileta manager Polycarp Igathe. So akakataa Igathe. Wakasema oh, Igathe ni project ya Uhuru Kenyatta. Sasa hii si wanatafuta kiti ya governor Nairobi. Kwa nini wanatafuta? So Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga akileta Polycarp Igathe. Nataka kuambia jamii ya Mlima Kenya, chaguo ni lenu. Mkimess tena jinsi mlimess 2022, 2027 pia mumess. Tupatane 2042 kule mbele. Kwa sababu tunajipanga. Mmedharau Uhuru Kenyatta muda mrefu nyinyi kama jamii. Mkaita Uhuru Kenyatta ni mlevi, mkasema Uhuru Kenyatta anauza nyinyi wa Kikuyu. Sasa mnalia, mnalia nini? Kwa nini mnalia? Simu cheke kwa serikali ya William Ruto. Uhuru Kenyatta akasema kwamba Ruto ni mbaya, Gachagua ni mbaya, mkakataa. Then sasa pia mnadanganywa na Gachagua. Hadi Gachagua mtoto wenu, fuatini Gachagua. Simpigie kura. Ndio tuone kama mtashinda. It is high time pia Uhuru Kenyatta pia apewe heshima yake. Hatutakubali. Hatutakubali Gachagua kudharau Uhuru Kenyatta. Hii hatuwezi kubali. Kama yeye ni mwanaume aendelee kudharau Uhuru Kenyatta. Kama yeye ni mwanaume aendelee kudharau Uhuru Kenyatta. Hatuwezi kubali former president adhalilishwe. Kwani Gachagua ndiye kuna kura ngapi Kenya? Gachagua ndiye anajua tatizo la Mkenya. Uhuru Kenyatta alileta Linda Mama, akaleta free education, akajenga 10,000 kilometer roads. Uhuru Kenyatta, Gachagua amefanya nini? Wamekula pesa ya neti kwa serikali ya William Ruto. Akatimuliwa sasa na bweka bweka nje. Nataka kuambia Gachagua, kiongozi ambaye tunamsikiza kwa upinzani ni Matiang'i na mheshimiwa governor wa Trans Nzoia na Peter Munya. Kama hutaki poteza, tuchague Ruto. We have nothing to lose. It is our time. Lazima tusikize Uhuru Kenyatta. Kama wewe hutaki kwa Uhuru Kenyatta, sisi tunamsikiza Uhuru Kenyatta. Na hutatudanganya, na hutatu blackmail, na hutatupoteza tena. Ulipoteza jamii 2022. 2027 hatutakubali Geoffrey Gachagua kutupoteza. Hii hatuwezi kubali. Waje kukonganisha upinzani. Wewe unatembea mall, Matiang'i mall, kwani wewe ndio unajua mall kutuliko? Koma kwa Uhuru, koma kwa Natembeya, koma kwa Matiang'i. Kama unajiamini ondoka na Kalonzo muende mtengeneze coalition yenu. Tupatane mbele. Tuone nani atakwenda kura. Wache kutupima bangi. Hadi mnataka tigema. Si mchague hiyo gema yenu. Kwani Uhuru Kenyatta ni mjinga akileta Matiang'i?
Uhuru Kenyatta ni mjinga. Akileta Matiang'i, ati Kalonzo ni gema, ati kuso. Chagueni hiyo kuso yenu 2027 tuone vile mtapita.
Kama ako legal. Oh, ni relative wako.
Sisi tumejipanga. Uhuru akisema natembea, tunaenda natembea. Uhuru akisema Matiang'i, tunaingia kwa Matiang'i. Kalonzo na Gachagua, mambo yetu tutaangalia 2090, 2044 huko mbele.
Pia mimi unakuja na rekodi
Wache kutuletea ujinga Kenya. Kenya sio ya watu wachache kukaa kwa kona.
uko
Kiongozi wa upinzani hayupo na kiongozi upinzani hakuna mtu alichaguliwa kiongozi. So mtu aje kutupimia bangi na kutuchezea.
Sana hata mimi lakini mambo ni mingi.
Hiyo mtu aje kutupimia hewa. Gachagua aje kutubeba ufala.
Kale kasichana kana
Na Gachagua heshimu Uhuru Kenyatta. Kama hata heshimu Uhuru Kenyatta, tutalazimisha kuheshimu Uhuru Kenyatta.
kunirekodia.
It is our time to defend our man. Uhuru Kenyatta si mtoto yako.
Siona kana nirekodianga lakini mambo yake pia
Koma. Koma kabisa. Koma kwa Uhuru.
mingi.
Koma kabisa. Cheza na kila mtu Kenya, lakini usijaribu kucheza na Uhuru Kenyatta. Wewe unafikiri tumesahau? Mbuzi yetu si umeiba hapa Ruai? Ama unafikiri tumesahau? Hatujasahau. Ukiendelea hivyo kutaja Uhuru Kenyatta vile unafikiria, utajipanga Mlima Kenya. Tutakupanga vilivyo. Asante sana, Mungu awabariki.